Depends.
Na mwanaume atajuaje kama hapa niliposhika ndo penyewe zaidi?
Oh yeah, ukimgusa mwanamke wako kuna namna atastuka.
Mm. Yeah. Mm.
Sio lazima astuke kwa kupiga kelele sana, no. Kuna namna atashtuka.
Mhm. Mm.
Kwanza ukimgusa mwanamke sehemu ambayo sahihi, kwanza kuna zile wanaita goosebumps, zile zinakuja, vinyweleo vinapanda juu.
Mm.
Like, unamwona kabisa emotionally hisia zimempanda.
Yeah. Mm.
Alafu pia ukimgusa sehemu ambayo mwanamke anasikia raha, utamwona anazidi kulegea.
Mm. Yeah.
Lakini ukimgusa sehemu ambayo mwanamke hataki, utaona amekaa kama amekuwa stiff.
Mm.
You feel kabisa kakakama kidogo, utamsikia tu amebadilika kidogo.
Okay. Ah. Mm. Mm. Yeah.
Lakini ukimwachia ile sehemu unamwona kama amerudi kwenye usawa wake.
Anarudi kwenye usawa wake. Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini kuna sehemu ambayo ukimgusa kama yeye anapenda, analegea zaidi.
Mm.
Jinsi anavyolegea zaidi, ina maana unamwandaa pia kisaikolojia.
Okay.
Na njia yake chini inakuwa inajiandaa tayari, inajilubricate yenyewe bila kutumia vilainisho la nini, automatically anakuwa anajilubricate.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo inabidi atumie muda kumwandaa mwanamke.
Okay, kwa hiyo wanaotumia vilainishi wanakuwa hawapati muda sahihi au muda mzuri wa kuandaa au wa kuandaana.
Okay. Mi naweza nikasema ni hivyo.
Mm.
Wengi wanatumia kwamba wasichubuke, lakini nini kinafanya mwanamke achubuke?
Mm.
Ni kwa sababu ule uteute hajaweza kufikia kufanya nini?
Kutoa.
Kuutoa wala kupata ule uteute.
Yeah.
So kama utamwandaa vizuri, hakutakuwa na haja ya kilainishi, that means atakuwa amelainika mwenyewe.
Mm.
Ndio ile tunasema unatakiwa umshike mwanamke wako.
Okay.
Take your time kwenye foreplay, hata kama ni 10-15 minutes kwenye foreplay peke yake.
Yeah.
Alafu ndo mengine yaendelee mpaka atakapolainika.
Okay.
Ndo unaweza ukaingia vizuri.
Kuingia vizuri.
Lakini ukitumia kilainishi, ina maana wewe unataka mambo yako yawe haraka, kwamba asichanike.
Mm. Yeah, haraka haraka. Mm.
Kuchanika mwanamke atachanika kwa sababu hujamwandaa vizuri.
Mm.
Lakini ukimwandaa vizuri, ule uke umeumbwa naturally na kilainishi chake bila kilainishi external.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah, kwa ukimwandaa vizuri, ute unakuwa mahali pake.
Mm.